Wamekonda sana, na wakawala wale waliokuwa wamenona. Halafu afya za hao waliokuwa wamekonda wakaendelea kuwa wamekonda zaidi. Sorry, nimetaja idadi ya namba pungufu, ilikuwa ni ng'ombe 7. Bwana Yesu asifiwe. Na waganga wote wa Misri na wataalamu wa nyota na wachawi katika uchawi wao hawakuweza kumpa tafsiri mfalme. Kuna neno moja walilolisema ambalo mpaka leo kwangu hilo neno ni kama kaufunuo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mmoja kati ya wale ambao mfalme aliwaambia kwamba msiponipa tafsiri yake nitawaua, kwa sababu mmekuwa mkila chakula changu kila siku na kunitumainisha ya kuwa ninyi mnafahamu. Mmoja akasema hivi, hakuna mtu aliyeweza kutafsiri ndoto kama hiyo ya mfalme, kwamba akumbuke mfalme aliota nini kitandani kwake wakati mfalme hajamhadithia hiyo ndoto, halafu akampa tafsiri yake. Hakuna mtu katika waganga, hakuna mtu katika wachawi, lakini alisema neno moja la maana. Alisema hivi, labda pengine isipokuwa Mungu asiye na makazi na wanadamu, Mungu asiye na kikao na watu. Bwana Yesu asifiwe. Na huyo Mungu asiyekuwa na kikao na wanadamu au asiye na mjadala na compromise na watu alikuwa ndani ya Danieli. Ndipo Danieli akatoka akasema hivi, ndoto yako mfalme uliyoota ilikuwa hivi, akaifasiri yule ndoto. Alafu mfalme akasema ehe, ndio hiyo hiyo, ndio hivyo hivyo, hakuna kilichobadilika. Akamwambia tafsiri yake sasa maana yake ndio hii. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa yale maroho ya kichawi yaliyokuwa yanakufukuza, ile roho ya umasikini na njaa, ile roho ya miungu ya kwenu iliyokuwa ikinywa damu za ng'ombe, imekuja kwa sura ya ng'ombe, inatamani kukurudisha kwenye ufalme wao. Ndio maana saa nyingine Pendo, nikikuangalia ni kama una bahati sana. Bwana Yesu asifiwe. Kama una bahati fulani hivi, kama nyota yako inawaka fulani hivi, kama nyota yako inawindwa fulani hivi, kama nyota yako inataka kufukiwa fulani hivi, lakini una bahati kwa sababu umemjua yeye ambaye ukimkimbilia yeye huyo atakulinda na kukuokoa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nafasi ya ushuhuda wakati mwingine ni kama kumpa kila mtu nafasi ya kutoa dhabihu zake za kushukuru mbele za Mungu. Kwa wakati mwingine si kwamba ni mpaka utendewe miujiza mikubwa. Unajua, nilianguka nikadondoka nikavunjika alafu ndio nikapona. Hata ile kusema namshukuru Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Inawezekana katika shuhuda zote huyu mtoto huyu katoa ushuhuda ambao umewashinda wote, kwamba anaamini katika umri huu hata mtihani aliyofanya ni Mungu alimsaidia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Siku moja nilisema hivi, mtu mzima aliye na akili zake timamu hajui hata kujamba kwamba ni muujiza.
Bwana Yesu asifiwe. Yaani kuna saa kijambo kinakuja alafu mtu anakaa anakunja uso, anasikilizia, anajibana, anajikusanya, anajizuia. Maana kwake huo sio muujiza. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kuna mtu mmoja amesema, ninamshukuru Mungu nimepata sijui kitu inaitwa constipation, sijui cost na patient na nini. Unaona lazima kamera hataki ushuhuda yake uende hewani. Sasa maana yake msukumo au mjongeo wa chakula katika mfumo wa tumbo umedistabu, haujaenda vizuri. Nina mwanangu hapa amekuja kutusalimia leo, anaitwa Dr. Bixes. Nikizungumza haya anayafahamu. Niliwapa ushuhuda nikakwambia mtu mmoja amefanyiwa upasuaji wa tumbo, alafu kwa sababu alikuwa hawezi kuwa na digest, tumbo zake ni kama zilikuwa zimekufa. Sasa akawa kila daktari akipita round anamwambia, vipi, unaendeleaje? Umejamba leo? Anamwambia daktari, sijajamba. Analia, anasema hajajamba. Akisikia kama tumbo linataka kujamba, anasema Mungu wangu, naomba nijambe, kwa sababu daktari akiniuliza tena angalau nimwambie nimejamba. Kwa hiyo ile siku amejamba, mbona nikizungumza hiyo lugha kila mtu anaangalia hivi kama amani inatoweka ghafla. Alipiga kelele akamwambia daktari, nimejamba, daktari, nimejamba. Huyu vipi? Huyu vipi? Huo ndio uponyaji wake. Kwake huo ni muujiza, kwa mwingine ni fedheha, ni aibu. Bwana Yesu asifiwe. Nikimuuliza mtu nani anataka ajambe hapa sasa, kila mmoja atatoka ule mlango mbio, kwa sababu we uchafua hali ya hewa. Kwake wewe ni kuchafua nini? Hali ya hewa. Unaweza ukachafua hali ya hewa kwa jirani yako, lakini kwako asante Mungu, asante Mungu, kwamba unasikia unafuu kwa sababu hali hiyo kwako ni uponyaji. Tunaposema hakuna mtu ambaye hana muujiza, nilikuwa nakuuliza, nazungumza siku moja nikasema kuna kitabu kinachoitwa Guinness au The Guinness. Kile kitabu sijui ni mfumo gani wa watu gani waliopata mafunuo, kikawa kinaandikwa kila aina ya matukio ya ajabu yaliyoonekana ya ajabu au yaliyomzidi mtu mwingine wa kawaida au ambayo si ya kawaida katika jamii kufanyika na mtu. Kwa hiyo mtu mmoja akaweka rekodi ya Guinness ya kutembea umbali mrefu kwa kutembea na matako, anasota na matako namna hii. Kwa hiyo ikaandikwa kwenye kitabu cha Guinness. Yule aliyeona huyu amevunja rekodi ya kutembea kwa matako umbali mrefu akasema wewe ni haunishindi, akaamua kuweka rekodi yake ya kutembea kwa magoti umbali mrefu. Sasa kilichojulikana ya kuwa ametembea umbali mrefu kuliko wote, alifika mahali akaanguka akazimia. Kwa hiyo ikaonekana kisigino chote hiki mpaka hiki kinachosaidia hiki kimesagika, kwa hiyo miguu yote inachuruzika damu. Ikaonekana alitembea kwa magoti umbali mrefu na akaweka rekodi kama waliokuwa na uwezo wa kukimbia mbio ndefu. Mwingine akasema usinitanie, hiyo kutembea kwa magoti ni rahisi. Akaenda chooni akakusanya mende akajaza kisado, akasema hivi nazila hizi, akaanza kutafuna, anatafuna maziwa, akaweka rekodi.
Akaingia kama wanaoingia kwenye rekodi wanalipwa, basi na yeye alikuwa miongoni mwa watu waliolipwa kwa kuingia kwenye kitabu cha rekodi cha Guinness. Maana yake ni nini haya ninayoyasema? Maisha yako yote ni ushuhuda mbele za Mungu, jinsi ulivyo hivyo hivyo. Hakuna neno hata moja ambalo halina maana kwa Mungu, alimradi wewe ni mwanadamu. Na unapomwambia Mungu, ninakushukuru kwa hili, ninakushukuru kwa sababu nina kinyaa kuona mtu anakula mende na kwa sababu hiyo siwezi kula. Kwako ni ushuhuda kwa sababu hukuweza kula. Wakaja na dhana ya kuwa mende ana maziwa ambayo yana kemikali ambayo ni kinga fulani ya magonjwa katika mwili. Mtu mmoja, siwezi kula mende. Akaambiwa hayajakupata, yakikupata mende ni chakula tena kitamu kweli. Wakati watu fulani walifukiwa, nafikiri ni huko Mwanza huko na Geita, walifukiwa ndani ya shimo, wakakaa siku 40 ndani ya shimo kwenye giza. Waliulizwa, mliwezaje kuishi? Wakasema chochote tulichokiona kule kwenye shimo tulikula. Walikula vyura wale wadogo wadogo wale, walikula mende, wakaweza kuishi. Mwenzao aliyesema hawezi kula alikufa wakiwa wanamuona ndani ya shimo. Ukigugo walioibuka shimoni Mwanza mpaka leo iko kwenye on record. Siku 40 walikaa ndani ya shimo, walikata tamaa. Anasema vitu vyote ni halali, lakini si vitu vyote vifaavyo. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa ninachombeza kwenye eneo la ushuhuda ili kukutia wivu kuwa hakuna mtu ambaye hana ushuhuda mbele za Mungu.